Siku ya jana kulikuwa na mkanganyiko mkubwa baada ya Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas, ambaye alidai kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alivyotamka vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe hakumaanisha magazeti yaliyofungiwa. Sasa wadau mbalimbali wakaanza kumlaumu sana Dr. Abbas akisema kwamba hayo ameyasema yeye, lakini wanachojua ni kwamba rais amesema vyombo vyote vilivyofungiwa vifunguliwe. Leo sasa msemaji mpya wa serikali ambaye ni Gerson Msigwa, kupitia page ya Instagram ambayo ni official kabisa, ametoa ufafanuzi akisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelekeza televisheni za mtandaoni Online TV tu ndio zifunguliwe na sio vyombo vya habari vingine yakiwemo magazeti vilivyofungiwa kwa mujibu wa sheria. Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo amesema kile kile ambacho Dr. Abbas alikisema, ambaye ni katibu mkuu wa wizara hiyo. Ifahamike kwamba kuna magazeti ambayo yamewahi kufungiwa hapo nyuma, ambayo sasa baada ya rais kutoa kauli hiyo watu wakahisi kwamba na yenyewe vile vile yatafunguliwa. Magazeti hayo ni pamoja na Mwanahalisi, Mawio, Mseto pamoja na Tanzania Daima. Kwa hiyo ufafanuzi ndio huo kwa mujibu wa msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa. Rais alimaanisha Online TV peke yake. Nataka nikukumbushe kile ambacho rais alikisema jana.
Nasikia kuna vijivyombo vya habari huko mlivifungia fungia, sijui viji TV vya mikononi vile, vifungulieni, lakini wafate sheria na miongozo ya serikali. Lakini vifungulieni, tusiwape mdomo wa kusema tunabinya uhuru wa vyombo vya habari, lakini mhakikishe kila mliyempa ruhusa ya kuendesha chombo cha habari anafata sheria za serikali na kanuni ziwe wazi. Kosa hili adhabu yake ni hii, na mnakwenda kwa adhabu mlizoziweka kwenye kanuni. Tusifungie tu kibabe, wafungulieni, lakini tuhakikishe wanafuata kanuni na miongozo ya serikali.